Nataka tuchukue nafasi hii pia tumpigie Rais makofi kwa ile uongozi amepeleka pale Marekani, ambaye tumepata manufaa mingi katika Jamhuri ya Kenya, na ametuongoza vyema na tumepata heshima kama Jamhuri ya Kenya kote duniani kwa sababu ya uongozi bora ya rais wetu President William Ruto. Niseme ya kwamba najua wale walipeleka maziwa kwa New KCC pesa yao ilikuwa imekwama. Jana tumewachilia shilingi milioni 600 na wakulima wote ambaye wamepeleka maziwa kwa New KCC watapata haki yao. Pia tuko na habari ya kwamba mmevuna mahindi na mingi igali iko nyumbani. Tutafanya mpango kwa National Cereals and Produce Board tuweke pesa tuweze kusanya mahindi ile iliyoko katika area hizi katika North Rift na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Our bishops, the president has asked me to give special thanks to the Catholic Church for your contribution to the service of the people of Kenya, more so in our health sector. The Catholic mission hospitals across the country have played a very important role in providing health care for our people. Indeed, where we have challenges with the county government hospitals, sometimes they have no medicine, sometimes the doctors are on strike, sometimes there is this and that. The mission hospitals run by the church have come in very handy for the people of Kenya, and the president and the government of the Republic of Kenya want to pay special tribute to your leadership as our bishops for that service to the people of Kenya. Again, the government appreciates, and indeed the president has asked me to mention the role of the church in our schools, in running them, and also mentoring our young people and counseling them to grow up in a Christian way so that they can be responsible citizens. In a nutshell, allow me to say that the church and the state are one, and we serve the same people, and we ask the church to continue working with the state so that we can improve the lives of our people.